Naam, katika masuala ya elimu ni kwamba walimu wa shule za sekondari ya msingi JSS katika kaunti ya Kilifi wanaitaka serikali kuu kuwapa bima maalum ya afya kama ile wanayopewa viongozi serikalini. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama chao cha Kilifi Teachers Welfare Association Eric Atitwa, walimu hao pia wamezitaka taasisi za kuajiri walimu ya Teachers Service Commission sawia na chama cha walimu wa sekondari KUPPET kuwasaidia kumlipia mwalimu wao ambaye amezuiliwa na hospitali moja katika kaunti ya Mombasa kwa kutolipa ada ya hospitali hiyo. Olwoyo alisema kwamba kampuni iliyopewa kandarasi ya kushughulikia riba ya afya ya walimu na tume ya TSC iliweza kulipa shilingi milioni 1.5 pekee na maslahi angali na deni la zaidi ya shilingi milioni 3 zaidi.
2nd of January, she delivered successfully. Then, being diabetic, she developed some problems of pressure and was taken to Bomu Hospital on 15th of March. On 16th of March, she was referred to Jocham after suffering serious complication to do with pressure and diabetes. Their bill came to 4.3 million shillings. AON Minet covered 1.3 million shillings. And we still have a pending bill, a serious pending bill of 3 million.
I'm sure if all Kenyans come together and everybody contributes, even if it is 10 shillings, Madam will be out of hospital even tomorrow. Because on Monday, Madam is supposed to be at his work station to serve other Kenyans.
This is the appeal we are making to the Teacher Service Commission. Please consider our cry of changing this insurance that is disturbing us.
Nataka niombe KUPPET National Office waweze kuwa na an emergency kit, kwamba mwalimu akipata shida kama hii, KUPPET inaweza ikakuja hii na ikamsaidia mwalimu ikamtoa hospitali.
Katibu wa utawala katika ofisi ya Rais Daktari Arthur Osiya.